Moto wa raha. Nilikuarifu nitakuwa na wageni hapa, msikilizaji, wageni wangu tayari washawasili. Kumbuka ajenda kubwa ni Border Run. Niwakaribisha wageni hapa studio, karibuni sana.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Niko salama kabisa kabisa.
Mko sawa? Asante sana. Hapa ni Radio Emuria FM.
Asante.
Mjisikie huru hapa, tutakuwa tunazungumza kiasi na pia tupeane wasikilizaji nafasi ya kuuliza maswali na pia tuweze kuzungumza mengi kuhusiana na masuala ya vijana. Tunasema ladies first. Tuanze introduction. Wewe unaitwa nani? Tunaanza na mwanadada.
Mi naitwa Maureen Odongo, but Elias Miss Mo, Director iChild Africa and co-founder Siko Initiative Busia County.
Aha. Aha. Okay. Asante sana, karibu nyumbani.
Thank you so much.
Asante, karibu ndugu yangu.
Asante kwa majina, mimi naitwa kama Chikuzee, jina ya kujulikana, lakini jina ya ID ni Edwin Omondi Wepukhulu.
Aha. Wepukhulu.
Wepukhulu, Youth President ya vijana Busia County.
Ehe. Busia. Asante sana Chikuzee, karibu sana hapa Emuria FM.
Asante.
Msikilizaji, unaweza kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa Facebook Emuria FM 101.3 sauti ya Boda. Tuko pale live kwa wale wa TikTok na YouTube pia tuko pale live, utakuwa unatufuatilia msikilizaji. Na pia wageni wangu naona wako na handle zao hapa. Unafuatwa kwa
TikTok live Misi Misi, tuko live saizi.
Misi Misi.
Misi Misi.
Aha. Alafu Chikuzee
Mi simu zangu nimezima kwa sababu zinapigwa sana. Vijana wanapiga simu sana, nimezima.
zinapigwa sana.
Asante.
Preza amezima simu bwana. Na mapresident wengi huwa wanadunga simu.
Nimezima kidogo.
Kumbe ni hii ndio tactics yenu.
Simu zinapigwa.
Hata President Daktari Ruto ukimpigia simu ashiki.
Hata nikimpigia saa hii simu atashika, lakini yangu anashika. Niko na namba ya kidesign yake.
Anashika yako. Aha. Lakini sasa kwa nini mnadunga?
Atashika. Zinapigwa sana, ama nikuonyeshe missed call.
Inapigwa sana. Haya sawa. Wacha tuachane na hiyo story. Haya, karibu sana hapa Emuria FM, mjisikie huru. Pengine tukizungumzia masuala ya vijana, tuanze na Miss Mo.
Yeah.
Anasema Miss Mo Lady Mo.
Miss Mo?
Miss Mo.
Yeah.
Tukisema kuhusiana na vijana, vijana ni watu aina gani? Na vijana vipi?
Kulingana na constitution, kijana anaanzia miaka 18 hadi 4 years. That's a youth.
Aha.
Yeah.
Na vijana wanafaa kuwa vipi?
Hiyo swali kanda iko ambiguous, hebu specify.
Vijana wanafaa kuwa watu aina gani? Yaani katika jamii wanafaa kuwa watu wa aina gani?
Like wana expect.